Hili.
Asante sana.
Kwanza cha kwanza na binafsi nataka nikupongeze. Kiukweli nimefika hapa, nimezungukia mashamba mengi Tanzania, lakini kufika hapa nimehamasika na nimejifunza, nimeona kweli maana halisi ya ufugaji wa nguruwe kibiashara. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sawa. Tunaposema mfugaji wa nguruwe, mwingine anaweza kafikiri labda ni mfugaji. Tunataka tu wape picha. Wewe mradi wako una nguruwe mpaka sasa nguruwe wangapi?
Mradi wangu sasa hivi hapa kwenye zizi kuna nguruwe 135.
Hiyo ni kitu ambacho ni interesting sana. Na umesema unafuga mbegu aina zote.
Ndio.
Sawa. Kimsingi wewe ulianza kufuga mwaka gani na kipi ambacho kilikuwa ni msukumo mkubwa kuanza kufuga?
Nimeanza kufuga nguruwe mwaka 1999. Nilianza na nguruwe watatu, dume akiwa mmoja na majike mawili. Na kutokea hapo walikuwa ni nguruwe wa kienyeji. Lakini siku zilivyoendelea nikapata habari ya nguruwe wa kisasa. Kwa hiyo nilileta nguruwe dume la kisasa, nikaanza kubadilisha chotara chotara, lakini kumfikia sasa hivi nina nguruwe ambao ni wana 100% na wa 50-50, kwa maana tumecross. Nina Duroc, nina Pietrain, nina Landrace, nina White Large.